Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Democratic Party Peter Ndubai ameitaka serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto kukamilisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa chini ya Vision 2030 kabla ya kuanzisha ruwaza nyingine ya maendeleo. Ndubai anasema kwamba baadhi ya miradi hiyo ilitengwa ama ilitengewa fedha na kuingizwa kwenye bajeti, lakini bado haijakamilika au haijulikani ilipo. Anasema Wakenya wanahitaji uwazi kuhusu miradi iliyopangwa, fedha zilizotumika na hatua ya utekelezaji. Kuhusu ukosoaji wa Rais Ruto dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Ndubai amesema Wakenya ndio watakaotathmini tofauti ya utendakazi kati ya serikali ya sasa na serikali iliyotangulia. Ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuelekeza nguvu katika kutekeleza ahadi zake badala ya kuendelea kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Implementation ndio challenge sana Kenya. Tuangalie hiyo implementation, hata hiyo tukiangalia 2060 itakuwa implemented pia ama itatumia resources, scarce resources ya serikali na itatumika. Serikali ikifanya kazi, raia ndio wanasema wakuwa na furaha, ndio watasema tuko na furaha, serikali yetu inafanya kazi mzuri, hatuna shida yoyote. Lakini ukiangalia from day one kuanzia 2024 GNC demonstration, wengine waliuawa. 2025 ilikuwa hiyo shinda pia, wengine wakauawa. 2026 ilikuwa hiyo tena. Ikiwa serikali inafanya kazi, hakuna mtu atakuya hawa youth wakiwa kona kazi mahali watatoka kwa kiwanja, lakini they are idle, they can't get a job anywhere. Ndio tunaambia serikali ifanye conducive environment ya kufanya biashara. Serikali haiwezi fanya inafikiria affordable housing ndio inaweza andika watu wa Kenya, lakini wakifanya environment iwe mzuri ya kufanya biashara, private sector ndio itaandika watu. Ikiwa government inafanya kazi, Wakenya wanajua inafanya kazi. Sasa tusiingie kufanya tumblame watu wengine, hata former deputy president Riggy G, they should not blame, he is not in power now.